Adui mkubwa wa chama chetu ni makundi na siasa za kuhasimiana na kutosameheana kabla na baada ya uchaguzi. Sasa mwakani tunakwenda kufanya uchaguzi ndani ya chama chetu, na wasihi sana tuepuke kabisa siasa za makundi. Hapo tu ndio tutaweza kujenga chama ambacho ni imara. CCM oye! CCM oye! Nachotaka kusema ni nini? Kwenye vikao vyetu vya chama tukasemane kule, tukatafute suluhisho pale ambapo hatukubaliani ndani ya chama. Tukitoka mle, tukitoka kwenye ule mlango, wote tuwe salama, tumeridhiana namna ya kwenda. Na ni lazima kutoa taarifa anapoona hujuma ya mali za umma au vihatarishi vya amani au usalama wa raia na mali zao. Lazima kutoa taarifa kwa mamlaka za serikali na viongozi wa chama wakati wowote. Ndugu zangu, hili ni kubwa, muhimu sana. Tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kilimo, biashara, watoto wetu wakaenda shuleni, hospitali zetu zikafanya kazi kama tu amani yetu inaendelea kudumu. Lakini katika swala la ulinzi na usalama pia ningependa nisisitize kwa viongozi wa chama chetu na wanachama, lazima tujipange kutambua nguvu na mikakati ya vyama shindani ili tuweze kutafuta mbadala au ufumbuzi wa changamoto za wananchi kwa haraka.
Wa chama walioko hapa mkoa wa Pwani ari mpya ya kwenda kukipigania Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mlezi wetu, kama ambavyo kamati ya siasa ya mkoa imekupa maelezo mafupi, nikuhakikishie ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu katika ngazi zote kuanzia mitaa na matawi hadi mkoa ni imara. Mimi nikiwa kama mbunge najivunia jambo hili. Tutaendelea kuimarisha kutokana na maelekezo yako na tutahakikisha chini ya usimamizi wako tunafanya makubwa kuliko tuliyofanya huko nyuma. Nimalizie kwa kukushukuru sana na kukuahidi ushirikiano.
Ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo haya kama mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, kwamba kuwalau na sisi katika ziara zetu, na pale mmeona amesisitiza, na bahati nzuri wabunge wengine tulishaanza ziara hizo muda mrefu kuongea na wananchi, lakini kuongea na wanachama wenzetu, kuhimiza kuvunja makundi ya mwaka jana ya uchaguzi. Lakini sisi pia kama wale ambao tulibahatika, nafasi ni chache, wagombea wote walikuwa wazuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.